Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia tuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, na big shout out kwa wote ambao mnatumia muda wenu mwingi kufuatilia kila updates, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Na tuwashukuru pia wote ambao mmeungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ebana, kolabo ya Nandy pamoja na mtu mzima KoffiOlomide kutokea pande za Congo inaendelea kuongelewa sana katika mitandao ya kijamii, na moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba hii kolabo ikisha kuja kuachiwa tu basi of course itakaa trending sana muda mrefu, kwani promotion za hii kolabo imeanza tangia long time kitambo, na tunafahamu kwamba uwezo mkubwa wa KoffiOlomide ndio ambao utafanya kolabo it means ngoma yao mpya ambayo yuko na mwanadada Nandy aka African Princess, mmoja kati ya wanadada ambao wanatuwakilisha vizuri kabisa East Africa, na sio mwingine namzungumzia Nandy. Bana, ni noma sana. Bana, kupitia Instagram ya Nandy ameweza kuposti video clip mbalimbali pamoja na picha ambazo zikiwaonesha yeye pamoja na KoffiOlomide wako location, it means soon watadropisha bonge moja la dude. Na kupitia hizo video clip pamoja na picha ambazo anaziposti Nandy kupitia Instagram page yake, kuna hashtag ambayo anaitumia ya leo. So of course ngoma imepewa jina la leo. It means inachotakiwa kufanya kwa timu KoffiOlomide pamoja na timu Nandy kukaa attention kuhakikisha bonge moja la dude linakuja na tunalisupport vile vile. Bana, ikumbukwe Nandy kwenye ngoma zake nyingi ambazo ameshirikishwa au ngoma yake mwenyewe au Nandy amemshirikisha mtu of course amefanya naye collab, basi mara nyingi hajawahi kabisa kuharibu, na tunategemea pia ngoma ya leo ambayo yuko na mtu mzima Mopao aka KoffiOlomide, basi atafanya poa vile vile, japokuwa kuna mengi ambayo yaliongeleka mtaani kwamba yawezekana Nandy atakuwa na anatoka na KoffiOlomide baada ya kumkaribisha home kula dina. Watu wengi walimtagi pia mtu mzima Bilinenga kwamba bana Bilinenga unaibiwa na mtu mzima Mopao. Bana, maneno ya mashabiki ukiyasikiliza basi unaweza kuumiza kichwa, lakini all in all mtu mzima Billnass anajua kwamba mchumba wake ambaye ni Nandy kazi yake ni mziki, kwa hiyo kila kitu lazima kifanywe kwa promotion. Sometimes unaweza ukafanya kitu kama vile kiki, ili mradi ngoma ambayo inatakiwa kuachiwa iende. So Billnass hajaongea chochote kuhusiana na sakata ambalo mashabiki walikuwa wanamshauri kwamba bana akae kwa umakini, kwani KoffiOlomide asije akatuibia shemela wetu African Princess Nandy. Bana, mimi nisiwe na mengi sana, lakini this time around ni kuache wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia, kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia kuhusiana na ngoma ambayo inakuja hivi karibuni, ngoma ya leo by Nandy X KoffiOlomide, unaweza uka drop comment yako hapo chini, itakuwa kizazi cause tutakuwa tunapita nayo moja kwa moja. Kama kuna kitu ambacho mimi sijakizungumza na wewe unakifikiria katika ngoma mpya ambayo inakuja hivi karibuni ambayo yuko mtu mzima Nandy pamoja na KoffiOlomide, unaweza uka drop comment yako pia vile vile na ukatuambia nini ambacho wewe unapenda kushauri kuhusiana na hiyo ngoma. Lakini kama wewe ni timu Nandy, wewe ni timu Billnass, lakini pia kama wewe ni timu mziki mzuri na ndio kwa mara yako ya kwanza unatembelea katika Shafii TV, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi ambayo yako chini ya video hii ambayo pia yako kwenye button nyekundu. Baada ya kusubscribe itatokea pia alama ya kengele, hakikisha una click, it means utakuwa umesha turn on notification na utajihakikishia kupata kila taarifa ya habari mpya ambayo tunaidropisha kupitia Shafii TV. Lakini pia Utajihakikishia kutopitwa na mastori ya town, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. So mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Ebana, bye bye hivyo yani.